Kenya.
Samaki Mkuu, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi.
Nimefurahi kuwa hapa leo nawe.
Wakenya hawakuoni, wakisikia watu wana swim hawakuoni, hawakusikii, wanashangaa umeenda wapi siku hizi, bado unaogelea ama unafanya nini?
Mimi niliwakilisha Kenya kwa miaka 10, lakini mwaka wa 2014 niliamua kustaafu baada ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Ilikuwa michezo yangu ya pili baada ya kushinda dhahabu 2010 jijini Delhi.
Naam.
Ilikuwa uamuzi mgumu, sikuwa rahisi kuamua kwamba nimefika mwisho wa safari yangu katika michezo. Na kwa miaka 2 kwa kweli nilikuwa na matatizo machache kujua nitafanya nini sasa. Nilikuwa nikiishi Marekani baada ya kumaliza shahada yangu ya kwanza na pia shahada yangu ya kwanza ya uzamili. Na nilifanya kazi na kampuni mbili, na baada ya hapo niliamua kurudi kupata shahada ya uzamili mwingine katika biashara, kwa sababu niliona kwamba nilitaka kuingia mambo ya biashara na kujifunza zaidi, so nilitaka elimu nyingine. Baada ya hapo niliamua kurudi nyumbani. Nilirudi na mke wangu, tumeanzisha kampuni na pia mimi nimeingia mambo ya uandishi wa habari. Kufika hapa Kenya nilialikwa kujiunga na msanii anaitwa Romantico. Alikuwa ametoa ngoma mbili. Tulikutana siku moja katika ukumbi wa mazoezi, tulianza kuongea, kuzungumzia maisha yetu, na hiyo mazungumzo yalisababisha anialike kuimba naye. Aliponialika nilisema siwezi, sijaimba tangu nilipokuwa mtoto.
Itawezekanaje niimbe?
Alafu mambo yalibadilika tena.
Ikawaje tena basi? Unamaanisha ukaanza kuimba?
Yeah, kwa hivyo tulitoa ngoma ya kwanza inaitwa Mbaya. Nalishika kidogo kidogo, alafu tulialikwa na Jua Kali kufanya kolaba naye. Tulitoa nyingine iliitwa Baila Baila, na tena ilisukumwa zaidi ya ya kwanza, na sasa tumesha record zaidi ya 15. Tumefanya collabs nyingine na Dufla, Sanaipei, Nazizi, Roberto. Hizi ngoma hazijatoka, lakini tunapanga kuzitoa hivi karibuni.
Hivi karibuni inamaanisha lini hivi? Tarajie kama mwaka ujao?
Tunapanga kwa sababu kutoa ngoma ni safari, unahitaji kupata hela kutengeneza video, alafu kupanga utafanya nini na ngoma yako. Hii ngoma ya Nazizi na Sanaipei itakuwa ngoma inayohusu mambo ya child violence. Kwa hivyo tunataka kufanya campaign na NGOs tofauti tofauti. Kwa hivyo tunajadiliana nao kujua tuweze kufanya nini na ngoma hiyo, kwa sababu tunataka inasambazwa kila pahali ili ina impact kubwa.
Ina maana kwamba unapenda kuimba sana. Pengine tupe kionjo cha wimbo ambao unaupenda sana. Ule wimbo ambao umeimba mwenyewe ukiusikiza unashangaa kama ni wewe kweli uliuimba. Mwanzo ukisema kwamba hukujua unaweza imba, so ulianza kama by the way na ukagundua kumbe unaweza kuimba. Tuimbie kidogo.
Kwa hivyo hizi mistari niliandika siku moja, alafu tumeshatoa ngoma inaitwa Karo. Chorus inaenda Karo, Karo, Caroline, Karo, Karo umenishinda, Karo, Karo, Caroline, Karo, Karo umenitega. Alafu verse yangu inaanza hivi: ukweli ni kwamba unanibamba, kunitikisa kama kayamba, vile gamba inalinda kamba au kamba inafunga mdomo wa mamba. Ai karamba, nitakupa usalama, tafadhali keti, nitasimama. Hiki si njama, kwa hivyo tizama, utajua vitu vime align, kuonyesha the big bright side. Alafu inaendelea kutoka hapo.
Acha nikwambie, mimi ukiniambia sasa niimbe hivyo siwezi. Una talanta.
Kwa hivyo tunajaribu tu, ni mwanzo wa safari.
Tunangojea huo wimbo. Mbona Karo?
Karo, kwa sababu jina lilichaguliwa na Romantico kwa sababu tuna collaborate, tuko sisi ni duo.
Naam. Naam.
Caro inamaanisha yule ambaye ni wako, the special person in your life. Kwa hivyo kwa mimi ni mke wangu anaitwa Lauren, lakini namwimbia akiitwa Caro.
Naam. Naam. Inamaanisha kwamba kweli una future sana katika muziki wa Kenya na tunasema kila laheri. Tunangojea mtoe hizo nyimbo ili tuweze kuzisikiza.
Nafikiri zitakuwa poa sana.
Naam.
Tunasonga tu hatua kwa hatua.
Tuwe na subira. Kweli kabisa. Tuzungumzie, turejee nyuma kidogo, upande wa uogeleaji. Ulihisi vipi ulipomshinda Philip Phelps?
Sikumshinda, lakini niliogelea dhidi yake katika fainali ya Olimpiki. Ni kweli kwa mbio moja nilimshinda, lakini ilikuwa ni mbio ndogo ndogo. Kwa hiyo mbio ya kubwa
Naam.
tuliposhindana nilichukua namba 5 katika fainali hiyo ya Olimpiki mwaka wa 2008. Yeye alishinda dhahabu. Kila wakati kujaribu kumshinda ilikuwa kazi kwa kweli, na sikuweza kufaulu kwa kweli. Alikuwa mbingwa mkubwa. Marekani wanamwita GOAT, na GOAT inamaanisha nini? Greatest of all time. The GOAT.
Kushinda si rahisi.
Si rahisi.
Ulianza vipi kuogelea au ulianza lini? Pengine ni wazazi walikuwa wanakupeleka kuogelea wakikushawishi uendelee ama ni mwenyewe tu?
Babangu alikuwa bingwa wa Kenya, kwa hivyo alikuwa akiwakilisha Kenya pia, lakini hakufika kiwango hicho cha Olimpiki au Jumuiya ya Madola, lakini aliogelea ya nchi zingine Afrika. Kwa hivyo yeye alipenda kuogelea sana, na pia mamangu aliogelea kidogo kidogo shuleni. Kwa hivyo walipenda kwenda kuogelea, kwa hivyo walipeleka sisi watoto watatu nao, na sisi tulianza kupenda kuogelea, alafu walituingiza katika mashindano hapa Nairobi, na watu walianza kuona tuna talanta sisi watatu, lakini Kenya hatukuwa na mwogeleaji ambaye alikuwa amefika kiwango cha Olimpiki. Kwa hivyo nilipokuwa mtoto sikudhani kwa kweli, sikuamini nitaweza kuwa wa kwanza. Kwa hivyo baada ya kumaliza shule ya msingi, nilienda shuleni Uingereza kufanya shule ya sekondari, na hapo kulikuwa kocha mmoja ambaye alikuwa amewakilisha Uingereza, na aliniona, alisema kweli una talanta ya mchezo huu, lakini ukitaka kufika kiwango cha Olimpiki utahitaji zingatia mchezo huu. Na kwa sababu mimi nilipenda sana michezo mingine, nilipenda kucheza raga, kukimbia, kucheza kriketi, lakini unahitaji kuzingatia mchezo mmoja ukitaka kufika kiwango hicho, na kuanza kufanya mazoezi asubuhi tena mchana. Na niliamua nilipokuwa na umri ya 16 hivyo, na sasa nilikuwa na lengo hilo kubwa. Alafu baada ya hapo nilipata scholarship kwenda chuo kikuu Marekani kuogelea pale, na kocha ambaye alikuwa amefunza world record holders, wale ambao wameshinda dhahabu Olimpiki. Kwa hivyo sasa niliongeza kiwango cha mazoezi yangu tena.
Naam. Tuzungumzie uogeleaji humu nchini. Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba kuna kitu kinapaswa kufanya ambacho hakifanywi? Na iwapo hakifanywi, je, unaweza kujitolea wewe kama mjuzi kuweza kusaidia? Kwa sababu Kenya inajulikana sana kwa mbio. Lakini ikikuja upande wa uogeleaji, pengine wewe ndio ulipeperusha bendera ya Kenya, lakini kidogo tena imeenda chini.
Naona kuna vijana ambao kweli wanafanya bidii. Sijui iwapo umesikia kwamba timu yetu ya relay katika mchezo ya Afrika ya wanawake walishinda medali ya shaba ya kwanza katika mashindano hayo. Naona pia tulikuwa na waogeleaji watano ambao walienda FINA World Junior Championships, pia waliogelea vizuri.
Kwa hivyo naona tuna matumaini mengi kwao, na mimi mwenyewe najaribu kusaidia. Si kazi yangu kuwa kocha sasa hivi, lakini nasaidia watoto wengine, naenda ninaongea nao, ninawapatia, ninawahimiza na wa encourage. Kwa hivyo nafanya vitu vidogo vidogo sasa, lakini labda vitaongeza nikisonga.
Naam. Ni hatua gani ambayo unajivunia sana katika maisha yako? Ukiangalia nyuma unasema this is what I'm proud of hapo nyuma katika safari yako ya uogeleaji, na pengine sasa tuingize pia muziki na wanahabari kwa sababu wewe sasa ni package ya hizi vitu zote.
Kwa kweli package kubwa siku hizi.
Naam.
Kuweza kubeba bendera yetu katika opening ceremony ya Olimpiki mwaka wa 2012 kulikuwa kiwango cha juu zaidi, kwa sababu kupatiwa hiyo jukumu hilo ilikuwa kitu kikubwa sana maishani. Sidhani kitakuwa kitu kingine kitaweza kuzidisha jukumu hilo kwa kweli.
Naam. Ulihisi vipi ulipotuzwa na Rais mstaafu Mwai Kibaki?
Nilijivunia kwa kweli, nilihisi, sijui kusema kwa Kiswahili, hiyo spine tingling feeling kushika mkono wa rais wetu na kutuzwa na Order of the Grand Warrior, kwa sababu kwa kweli kupokelewa hivyo, kupata hiyo appreciation kuwa balozi wa Kenya kote duniani, yeah, ni kumbukumbu kubwa, kumbukumbu nzuri sana.
Naam. Ninapokuuliza kuhusiana na mambo ambayo ukiyakumbuka unasikia vizuri sana, kuna wale ambao wakikuangalia wanafikiria safari yako imekuwa bila changamoto. Na bila shaka ninajua kuna mahali ambapo ulifika ukahisi kujuta kidogo, unashangaa hapa nitapenya kweli? Je, tueleze ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo maishani?
Katika safari ya michezo kuna changamoto nyingi, kuna nyakati nyingi ambapo nilikuwa nikitaka kuacha kwa sababu labda nimeogelea, sijaogelea vizuri katika mashindano. Pia nilikabiliwa na majeraha mgongo wangu, mabega, kwa sababu ukiogelea unafanya mazoezi mengi na unapata hizi majeraha ya overuse injuries. Kuenda nchi nyingine, kwenda kusoma kwanza Uingereza alafu Marekani, kuwa mbali na wazazi wangu na kujisukuma bila wazazi wako hapo kila siku kukusukumia, si rahisi kwa kweli. Unahitaji kujiangalia moyoni hapo ndani na kujua unafanya nini, unataka kuelekea wapi. Na kwa mimi nilijua nilitaka vibaya kuwakilisha Kenya. Tangu nilipokuwa mtoto, nisingejua ningewakilisha vipi miaka hizo, lakini nilijua nilitaka. Kwa hivyo nilipoamua nitaogelea na nitawakilisha Kenya, sasa ilikuwa saa ya kazi. Na kwa kweli kila siku unaamuka saa 11:30 kwenda kufanya mazoezi, alafu kurudi kwenda shuleni, sasa kurudi bwawani kufanya mazoezi mengine kila siku, na unapumzika tu Jumapili. Kwa hivyo kwa kweli unahitaji nidhamu kubwa.
Naam. Najua kuna vijana ambao wanakuangalia wanataka kuwa kama wewe. Ukizungumzia mambo ya nidhamu, pengine wengine hawaelewi. Ili mtu afikie kiwango ambacho umefika, anafaa kuzingatia vigezo vipi ili afanikiwe upande wa muziki na hasa upande wa uogeleaji?
Siwezi kusema nimefanikia katika muziki, ni bado, lakini naweza kuongea kuhusu michezo. Lakini bado ninatumia hizo hatua tena katika muziki. Kila siku unahitaji kujiboresha. Tunasema kusukuma mpira mbele kidogo, kwa sababu ni hesabu ya wakati na na kazi. Na ukiangalia siku moja ungedhani unaweza kujiboresha siku hiyo, kujiimarisha. Lakini sasa ukiangalia wiki moja, alafu mwezi moja, alafu mwaka moja, sasa inaanza kuongezeka pamoja. Kwa hivyo nafikiri ni kama kila siku unafanya nini kujiboresha, kujisukuma kidogo katika kazi yako, mchezo wako, elimu yako, kila kitu.
Najua kuna wale ambao wanatazama wanashangaa, huu mzungu anaongea Kiswahili sanifu. Imekuwaje huyu mzungu anawakilisha Kenya? Haitakuwa bora tukimaliza haya mahojiano, kabla tuambie kidogo kuhusiana na asili, kwa sababu wewe ni Mkenya ndio. Kidogo asili yako, ulijipata vipi Kenya? Pengine ni mzaliwa wa hapa, pengine babu zako ndio walipatikana hapa, kidogo ndio watu waweze kujua.
Kwa hivyo mimi ni kizazi cha nne hapa Kenya. Babu wa mamangu alikuwa wa kwanza kufika Kenya mwaka wa 1902. Alikuwa mhamiaji kutoka Urusi na alikuja hapa na alianza kulima. Alikuwa mkulima kwanza, alafu ye alifanya bidii na mwaka wa 1924 alinunua hoteli yake ya kwanza, ilikuwa Norfolk Hotel Nairobi. Alafu alijenga kampuni yake ya hoteli. Kwa hivyo yeye alikuwa akiitwa Abraham, wa kwanza wa familia, na mama wa mamangu, nyanya wangu alikuwa mtoto wake. Kwa hivyo yeye alizaliwa hapa. Kwa upande wa babangu, babake alikuja Kenya 1946 kutoka Uingereza na mke wake alikuwa amezaliwa Misri na walikuja Kenya pamoja, alafu walizaa babangu 1952 hapa Nairobi. Kwa hivyo hiyo ndio asili ya familia yangu.
Kwa nini? Kwa sababu kuna Wakenya, hata Wakenya wengi tu ukimuuliza leo tunafanya mahojiano kwa lugha ya Kiswahili, anasema Kiswahili kigumu. Ilikuwaje ukakuwa na ile interest ya kujifunza, kwa sababu Kiswahili chako ni sanifu mno sana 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 sana, Kiswahili chako kizuri sana.
Ni kweli? Asante. Mimi niliona kwamba ni lugha yetu ya taifa, kwa hivyo niliona ni muhimu sana kuijua, kwa sababu ili nchi yetu isonge vizuri, lugha ni muhimu. Kwa hivyo niliona kwamba wale ambao walianzisha Kenya baada ya uhuru waliamua Swahili iwe lugha yetu ya taifa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakisema kuna umuhimu wa lugha hii, pia mimi niliona kwamba nawakilisha Kenya, mimi ni balozi, siwezi kuenda huko nje baada ya kuongea lugha yetu. Kwa hivyo niliamua nitasoma, nitajifunza vizuri, na pia napenda lugha sana. Kwa hivyo
Naam.
napenda sana na kila wakati nashangaza watu kwa kweli
Unaweza, kuna wakati umekutana na watu wakaona ni mzungu wakakusengenya na ukasikia.
kila siku inafanyika.
Ni kitu gani wamesema ambacho kimekuchekesha sana? Unajua wakati mwingine unaweza jifanya usikii, lakini watu wanaweza sema kitu na ushindwe kujizuia. Unaweza kasirika ama ufurahi.
Mimi nafurahi tu na wajibu tu, alafu wanashtuka vibaya. Sijui iwapo naweza kukumbuka kitu kimoja hasa, lakini yeah, kinaendelea kila siku hivyo.
Ni sawa. Naam.
Siku nisengenya, lakini watu wanaongea na wanadhani sielewi, ni hivyo.
Na kwa sababu wewe mpaka una rap, kwa sababu kuna wimbo wa Samaki Mkuu. Ni wimbo ama ni jina tu? Hakuna wimbo umeimba ukauita Samaki Mkuu?
No, hapana, jina lilitokea katika wimbo wangu wa kwanza.
Naam.
Ni wimbo wangu na Romantico inaitwa Mbaya, na kuna mistari yangu, mstari mmoja naimba naogelea nitakuwa samaki mkuu, kwa sababu nilikuwa nikitafuta hiyo rhyme ya uu. Kwa hivyo halafu jina hilo lili stick hapo.
Kuna wimbo wa Dance With Me pia.
Dance with Me.
Naam.
Umesikia hiyo wimbo wapi?
Nimekufuatilia. Hujatoa kumbe. Mimi sisi tumezisikia hata kabla zitoke. Nataka utuimbie wimbo mwingine ambao ni favorite yako.
Favorite kwa sasa?
Yes. Kwa sababu wanamuziki atakwambia oh, nyimbo zote ni nzuri. Lakini kuna ile najua umetumbia Caro, lakini kuna nyimbo nyingi.
Yeah.
Pengine ile ingine moja utuimbie kidogo tukimalizia.
Kuna hii collab inakuja na Roberto. Nafikiri itakuwa moto sana kwa sababu sauti yake yeye anaimba chorus, alafu mimi naweka rap yangu, Romantic anaweka yake, itakuwa poa sana. Kuna ingine tumeandika inaitwa Kenya Pamoja. Kwa hivyo nafikiri hiyo pia itaweza kuwa.
Huwezi kutupa kionjo?
Siwezi.
Kwa sababu
Tunataka toa wimbo hiyo Mashujaa Day.
ndio tujue tunatarajia nini. Basi tuimbie wimbo mwingine wowote ambao utauchagua kwa nyimbo zote.
Okay, ngoja ni let's see. Kuna ingine inaitwa Mdahalo.
Ish.
Unajua mdahalo?
Sasa sikia.
Mazungumzo.
Ndio hivyo kama huu mdahalo pia.
Kwa hivyo chorus, niliandika wimbo huu unaimbwa hivi chorus ina jambo la mdahalo, ufunguo mawazo. Jambo la mdahalo, ufunguo wa mawazo. Pole kaka, I disagree. Sorry sister, sielewi. Pole kaka, I disagree. Sorry sister, sielewi. Kutokubaliana ni upande wa maisha, kujadiliana kuna tufurahisha, kupambana vibaya hakuna haja, kuwasiliana kuna maana.
Unajua mwelekezi wangu Beryl anaangalia anasema wa wa. Sasa hivi tukimwambia ya rap najua hawezi. Tunashukuru sana. Kabla ya kumaliza, tupe kauli za mwisho, ushauri wako, kauli kwa lolote lile ambalo ungependa kuzungumzia.
Ushauri, nafikiri nimetupa ushauri wangu kuhusu nidhamu na kusukuma mpira kila siku. Labda ushauri mwingine ni kuwa mzuri na watu, kuwa vizuri na watu,
Kuishi vizuri na watu.
kuwaheshimu watu wote. Si wapo mtu wa chini au wa juu, wote ni binadamu na kuwaheshimu.
Naam.
Na imenisaidia sana kuheshimu wote ambao nimesha ongea nao, nimeshafanya kazi nao, kila kitu, nimeshashindana nao, ni kuwaheshimu.
Naam. Asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru sana Jason, Samaki Mkuu, kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi.
Nashukuru sana. Shukran.
Wakenya sasa wanajua uko wapi na unachokifanya.
Shukran sana.
Wasipokuona ukiogelea, wanajua kule ambapo uko. Asante sana. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye awamu ya leo ya makala ya Wako Wapi. Hii leo imekuwa ni zamu ya mwogeleaji maarufu Dunford ambaye kwa kweli alivuma enzi zake. Anasema amestaafu sasa, anaimba muziki na vile vile ni mwanahabari. Siku nyingine ama wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine. Shukran sana. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli.